Ah, babe, wacha tuelewane. Unanicheatingi.
Mimi sikucheat.
Unanicheatingi. Unajua babe, wacha nikwambie hii story unaiona ni ndogo, inaweza kuwa mbaya zaidi. Ongo. Hey, babe, wacha nikwambie. Kichwa yangu inaenda ikiruka. Niambie ukweli.
Babe, si hiyo simu si.
Hata mkutumia condom.
Hizo message, hizo si message babe.
Ah ah, hata mtumiangi CD.
Hizo
If you don't bring your uncle with your mother.
Sasa hii story unataka itupe kwa babe, usitupe hii.
If you don't bring. Ah ah, ndio hiyo nimetupa.
Please, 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 usitoe babe.
Okota ukitaka. Usijaribu, usijaribu, usijaribu. Tena usiniite babe.
Nakubeg tu, aki please.
Hello guys, welcome to Kito Smart KE TV. We say thank you and we appreciate. Another time tuko hapa, kuna watu wanakuja huko mbele wamevaa green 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 black, wako mbali sana, lakini Marcus mwenyewe anajuanga venye anawaleta anawarudisha, anawaleta anawarudisha. So nataka nikutane na wao tupige story kidogo. If you are new here manze, consider like, comment, share and subscribe. Then tunauzanga dawa, dawa za kienyeji, dawa ambapo tunatibu watu magonjwa za sinaha, UTI, STI, kuumwa na tumbo pia tunapea mtu wako kama anapenda kunywa pombe anaacha pombe. Hizo ndo dawa tunauzanga. E, saseni chambo.
Salama? Salama sana.
Nimeona nitembee tembee huko.
Okay.
Nikaona watu wanakuja huko mbele.
Yes.
Nami nimekuwa pale kwa hii kivuli, nikasema let me meet them then labda tunaweza piga story kidogo.
Okay.
Naitwa Kito.
Unaitwa Kito?
Eh, tukuite nani baba?
Naitwa Patrick.
Unaitwa Patrick.
Yeah, huyu my wife.
Tukuite Your wife.
Yeah.
Nilijua nikasema I like talking to couples.
My love
Mama tukuite nani?
Mimi naitwa Caro.
Caro. How are you, Caro?
I'm good.
My name is Kito.
Nice to meet you.
You look beautiful.
Thank you.
Bro, huyu ni mke wako ama ni mpango wa kando?
Ona ndio.
Yeah, mimi ni bibi yake.
Oh, married.
Yeah.
Bro, umemkeep vizuri.
Yeah.
Mama, umekeepiwa vizuri.
Huyu.
Walai.
Hey, you look beautiful was.
Nasikia babe umeniweka vizuri.
That is my pressure.
Hey, yeah. Bro, uko na kitu wewe mwenyewe unatembea, nimeona tu unasikia tu vizuri.
Eh, sina, unajua ukiwa na kitu kizuri, hii hata iko kwa Biblia, ukipata kitu kizuri umepata kibali kwa wanaume na kwa Mungu.
Yaani kitu fiti. Kibali. Yeah.
Sasa unajua wanaume wakiniona kibali ni gani? Wataniachia tu njia. Juu uko na mrembo wa nguvu.
Njia akona. Wanashinda wakiangalia number plate.
Mtu wa nguvu. Na nampenda juu anakaa mtulivu, ananga maneno.
Mtulivu, ananga maneno.
Yes.
So bro, mimi naitwa Kito. Before tuendelee sana, labda nisikuwe na kukosea.
Ndio.
Natoka maeneo ya Roysambu na mimi nafanyanga challenge za YouTube.
Oh yes.
Nafanyanga reality show.
Oh.
Nafanyanga challenge, napata watu wawili kwa barabara wapenzi na wauliza maswali kidogo then na wazawadi. Niko na TV najiita Kito Smart KE TV. From there kama watapatikana challenge yetu watajibu vizuri, watenda vizuri na wazawadi. That is what I normally do. Umenipata?
Okay.
So that thing we do only on an agreement. Kama mama atakubali na kama wewe utakubali.
Lakini si tuko na haraka.
Lakini ni mambo ya familia tu ndugu. Imagine nikisaini nikikupea 2,000 nipe mama 2,000 ya zawadi sababu mmepita challenge yetu.
Unaje babe?
Tutachelewa, twende.
Ah, mrembo bro,
Eh, tutachelewa tu.
Chelewa.
bro kuna nini? Mimi nikiwapea saa hii.
Hakuna kitu huyu, kwani unataka kusema kuna nini ingine?
Sasa bro, si mnipee hiyo challenge.
Mbona unasema kuna nini? Kwani kuna nini?
Yani, yani bro mnachelewa kuna nini yenye
Unajua mtoto ana pesa ana shida. Eh, ndio unaona anasema ana haraka.
Eh, tuko na haraka.
Nampa pesa mingi huyu mtoto.
Kuna mahali
Unampa pesa mingi.
Sana.
tunafika.
Haya, madam, mama fanya hivi. Mnafaa mfike by saa ngapi?
Sasa ni saa ngapi?
Mimi nitakuangalia wewe saa hii ni saa ngapi?
25 minutes. Saa 7 na 25.
Saa 7 na 25. So, yafaa mfike by saa ngapi?
By saa 8 tunafaa tufike.
By saa 8 na 25, si ndio? Si mnipee dakika 15. Eh.
Hizo ni nyingi na jua imewaka.
Mnipee tu dakika 15. Mimi sitaki kunini sana. Alafu mimi niwapee 5K basi.
Unajua mtoto pia jua unaona vile inachoma mtoto.
Ah, bro, najua mtoto ako sawa lakini mimi jua mimi issue ni nataka mkubali.
So issue ni gani? Tukubali. Nini?
Mnifanyie challenge. Niwaulize maswali za
Baby kubali. Amesema ni how many minutes?
like 15 minutes, si mingi.
Ah, baby kubali. Alafu imagine 5K. Si venye tunaenda hivi alafu
Unajua baba ndiye anajua uzito wa pesa. Labda hiyo 5K itasimamia mahali, si ndio?
but kubali tu challenge si mbaya babe. Si uko tu fiti babe.
Unajua wewe uko karibu kuitisha bebu ya nywele, nimeona umefungua.
Eh, bomoa leo.
Na unajuaje hii 5K ndio itasimamia hiyo nywele? Labda anatafuta tafuta sasa ndio hiyo imemkuta, si ndio ndugu?
Babe.
So bro, niko na kamera iko pale. So ndawekea mama hii na wewe nikuwekee hii. Ndio nikiuliza maswali bro, sauti inaingia kwa kamera, si ndio? Bro, umesema tukuite nani?
Naitwa Patrick.
Patrick. Na wewe umesema tukuite?
Caro.
Caro. So, mmedate for how long bro? Ama mmekaa kwa ndoa muda upi?
Like 10 years sasa.
10 years.
Ndio.
Ah, ah. Mimi yangu ati nimekaa sana bro.
Eh.
One year. Mimi kwangu kuna mangumi.
Mangumi. Ah, huko kwangu hapo nanga mangumi.
Kwangu kuna mangumi kila dakika bro.
Eh.
Mimi kuna mangumi, mimi kuna vita, mimi kwangu hakukalikangi, lakini unavumilia. Eh, kwangu navumilia, navumilia.
Ai, pole, pole. Pole.
So bro, siri ni gani ya kukaa na mwanamke miaka 10?
Siri ya kwa mwanamke ni kumulinda na umpatie freedom.
Na pia unamuongelesha ongelesha, unamuonyesha mapenzi ya karibu. Alafu unaepuka vitu mingi kwa nyumba.
Kwa nyumba.
Mwanamke ni viumbe dhaifu. Sasa wanapenda kutulizwa.
Kutulizwa.
Bora si anakuchiti.
Bora kwa square anataka kutulizwa.
Kama akuchiti we ya.
Mama, siri ni gani ya kukaa na mwanamke miaka 10, mwanaume miaka 10?
Siri ya kukaa na mwanaume wako ni kumheshimu. Hiyo ndo kitu inakwanga ya maana sana.
You respect your man.
Eh.
Akikosa unamshautia?
Unamuuliza tu polepole.
Unamwambiangaje?
Sinamuuliza babe, hapa na hapa hivi pajanifurahisha, tunaongea.
Mnaongea.
Eh.
Ana jamaa vijako tu hapa. Atasikia utasema aje. Okay. So bro, kwa hii ndoa ya miaka 10, mnasema mlifanya wedding, umenionyesha ring hapa.
Eh, tulifanya wedding.
Mko na hizi ring?
Eh.
So hizi ring za wedding huwa ziki expire ama zikiisha wanabadilisha ama wewe unaishi tu na yako?
No, ina depend.
Ina depend.
Rings unaweza nunua ring, lazima unafanya. Kuna wana wanafanya na rings hata mob. Hii ki expire miaka ingine. Love ndo tuna maintain na hiyo marriage.
Na hiyo marriage.
Hii ki expire ime expire tu kivyake. Lakini tunaweza renew. But unajua marriage you can't renew.
You can't renew the Huwezi renew
Utarenew aje marriage bwana? Kama imeharibika sasa utarenew aje? Yako umesema ni mangumi, si renew. Unaona hiyo inakuwa ndio.
Haya bro, swali lingine ningependa kuuliza.
Yes.
Sasa kwa hii marriage yenu, Mungu amewazawadi na nini?
Yes.
Kwa upande Mko na watoto watatu.
Watoto watatu kwanza. Wacha nikwambie marriage ni watoto.
Watatu.
Hata kama ngumi iko lakini ile watoto ni wangu. Tuko na watoto watatu. Na miaka ngapi hiyo?
Miaka 10.
Si mchezo.
Miaka 10 si mchezo by the way.
Na watoto ngapi?
Watoto watatu. Wa kwanza ako na ngapi?
Mtoto wa kwanza nafikiri miaka 8 babe.
Eh, ako na 8 years.
Alafu wa pili babe ni ngapi?
6 years.
Alafu wa tatu?
3 years.
Yes. Yaani umewapanga na range.
Yes, na boy wa kwanza, girl wa pili, boy wa tatu.
Wameweka kasichana katikati.
Natarajia tena watakuja.
Hii dini yenu ya kuzaa ni kali.
Ni kali.
Ni huyo anaipanga ama wewe?
Wote unajua wakati mnaoana mnakuanga Mwili.
Kitu kimoja.
Inabaki ni Ndio unaona mwili ikifanya ingine makosa ile inakuwa na shida.
Mwili mmoja. Mmoja. Na shida.
Kwa mfano ukichitiwa vitu kama hiyo.
So bro, ningependa kuuliza swali lingine. Do that. Wazazi umesema wazazi wanakujua.
Hata Hata kwao nimefika, nimetoa mahari.
Ni nini? Okay. Umefika, umetoa mahari, umefanya kila kitu.
Yaani umekamilisha kwa ya kwamba umepewa mke sasa.
Okay bro, ni nini kenye akikufurahishi kwa ndoa yako ukiwa na mke wako labda? Labda kuna kitu akikufurahishi.
Tukiwa naye.
Yeah.
Kitu yenye hainifurahishi maybe ikuwe kitu yenye naweza umiza mwili yangu. Kwa mfano kama maybe akuwe na mapenzi na mwingine.
Hiyo inakuumiza.
Hiyo inaweza nimaliza.
Lakini umai mshuku labda.
Sijawahi. Na hata Nikisikia hiyo kitu inaweza kuwa na shida sababu Haipendezi, unaona hiyo.
Sasa ukisikia tu hiyo kitu itakuumiza. Shida sana. Haipendezi.
Na mtu umenyenyekea, unaona? Yes.
Mama, nini kinaweza kuwa kinakuumiza?
Hata mimi kitu yenye so far hiyo miaka tumekaa kuna kitu yenye ashainifanyia ikaniumiza, tumeishi poa. But hata mimi kitu yenye inaweza niumiza cheating.
Cheating. You don't like cheating.
Ai.
Lakini
Siwezi samehea.
Lakini umai mshuku?
Sijawahi mshuku.
Hata kidogo.
Hata kidogo sijawahi.
Hey!
Eh.
So nyinyi mko free to each other.
Si tuko free, tunaishi tu poa.
Poa.
Eh.
Unashikanga simu ya baba? Hapo ndo tumefika. There we go. There we go.
Sishikangi juu namwaminia.
Unamwaminia? Bro?
Eh, hata simu ikipigwa, mwambie babe, simu yako inapigwa.
Sasa ya nini? Simu yake iko free na ikipigwa na hakuna haja juu sasa si yeye ananiamini na muamini, tunapendana, hatudanganyani.
Hivyo ndo iko. So mko na trust relationship.
Na, ni ile tu tumeweka heshima, hakuna haja ya kushika mtu akipiga simu yangu ananitia.
Bro, Bro, tuseme sasa mkikosa. Tuseme mama amekosa. Si cheating lakini amekosa kwa nyumba. As a man huwa una handle aje?
Inategemea na kosa.
Nakosa. Tuseme ana misbehave, labda kuna tu kitu amekuudhi nayo, umemwambia pika acha pika, ama ana misbehave. What do you normally do?
Vitu kama hizo huwa as a man, najua we have as a man kama umemature in marriage, kuna vitu unaziangalia unajua haja understand. Imeshinda kitu yenye inaweza kuwa zaidi ya hiyo. Okay, a man kuna kitu unaweza ambia labda bibi yako, si ungenichemshia maji ikuwe size fulani ndio nioge, na alete labda ikiwa imepoa poa. Haimaanishi sasa aelewe ama umpige kofi. Utachunguza kwa nini afanye hii kitu, ama kuna kitu ingine yenye nafanya afanyie. Unaona?
Labda umekosa hata wewe.
Wewe sasa chunguza kwa nini leo hujapewa maji baridi. Labda leo ulipewa maji moto kwingine.
Na wewe mzee akikosa, how do you normally handle him?
Mimi kitu ya kwanza siwezi mshautia. Namuulizanga polepole.
Kwanza kitu ikinijamisha, siwezi lala na hiyo kitu.
Huwezi lala na hiyo kitu.
Siwezi lala nayo. Lazima nitamwambia, "By the way, babe, hapa hivi hujanifurahisha. Unafaa urekebishe."
Rekebisha. So unasema wewe unashikanga simu yake?
Si, nashikanga maybe ikipigwa tu.
Lakini si ati yeah.
Eh.
Na mimi pia
Juu namwamini. Sasa mbona hata
Unashikanga yake.
Hakuna haja.
nishikilie simu yake na namwamini.
Ai.
Sasa bro, yako iko wapi sasa?
Niko na simu yangu.
Toa. Toa simu yako.
Simu yangu ndio ndugu yangu.
Very nice phone. Oppo. Mimi ndo nakupea. Nani amekupea? Mimi nimemut haya, shika.
Yeah.
Haya, nipe yako.
Yangu.
Eh?
Nipe yako nikuonyeshe. Nipe yako. Challenge sasa ndio hiyo. 5K zimeanza kuhesabika sasa. Haya, nani amekupea?
Wewe, hii ni ya mke wangu mpendwa.
Hii ni ya nani? Na hii ni ya nani?
My husband.
How do you feel? Ukiwa na hiyo simu. How do you feel?
Na feel vizuri.
Wewe unaunga wale wanawake wanasemanga ati simu ya mumeo ione kama kituo cha polisi. Wewe unaunga hiyo WhatsApp group ama uungi?
Ah, mimi sitakangi kuangalia by the way.
Wewe unaona juu ni kituo cha polisi. Lakini umai mshuku kwa kina kitu kibaya kinatokana kwa hiyo simu.
Sijawahi mshuku lakini naweza taka kujua pia.
Nataka kujua pia. Na wewe umai shuku?
Unajua enyewe kukuwa na simu ya bibi ngumu kwangu.
Ni ngumu.
Siwezi kana hata 1 2 minutes. Lakini sasa kama ikisema sasa lazima tukue nayo. Ndio tukue sawa, tunaweza chukua tunayo.
Tutachukua. Leta nikuonyeshe. Leta. Haya, niko na hizi simu. Mimi ndo nimezea kwa mfuko. Kwa mfuko. Bro, iko hapa. Nataka tuelewane. Bro, unapenda mke wako?
Sana.
Amekuzalia watoto wangapi?
Watatu.
Watatu. Si ndio? Baada anakutreat vizuri. Anakutreat vizuri?
Bibi sema.
Eh,
Wewe anakutreat vizuri?
Eh?
Unapenda mume wako?
Sana.
Amekuzalia watoto wangapi?
Watatu.
Watatu. That is very beautiful. By that you look, amekukeep, you look very young. How old are you? Ama niache na hiyo?
Watatu na
Niache na hiyo. Ndugu yangu, usiulize mke wako miaka. Yaani kulingana venye amekukeep, you look very beautiful and young.
Usiulize miaka. Ana grow young.
Na ku appreciate, na appreciate mse. Usimuone hivi. So nilikuwa nataka utake like 2 minutes. Labda uambie baba uzuri wake. Mwambie mbona unampenda? Mbona unamchoose? Labda kuna mahali anakosea. Labda we kuna mahali labda umai mkosea. Muombe kamsamaha kadogo, mwambie babe, hapa nilikosea bila kujua. Na uzuri wako baba na hii na hii. Na mimi sipendi ukifanya hivi na hii. Na hii nayo siitaki. Mwambie, si ni kweli? Pia wewe ambia mama the same same thing. Uzuri wake mahali anaenda vibaya na mahali labda umai mkosea, umcorrect. From there ndio kumwambie pia na maneno matamu pia wewe. From there mniite, niko hapa, nikuje tumalizane na hizi simu haraka haraka, mimi ni warelease muende. Si ni kweli? Nani ataanza?
Nitaanza tu.
Anza basi. Ladies first. Anza ukienda haraka.
My husband, mimi nakupenda sana. Na nashukuru Mungu kwa kunipea wewe. Juu hujai nikosesha amani. Unanitreatingi vizuri kama wife yako. Unaangalia watoto wetu vizuri, wanasoma kila kitu. Asante sana, mimi nakupenda na nakuheshimu. Na Mungu azidi kutulinda, azidi kutuweka poa. Nakupenda sana na sina mtu mwingine naonanga huku nje, ni wewe tu. Asante sana.
Ah, thank you babe kwa hiyo kuniambia kwanza una mtu mwingine. Nimefurahia sana. Umesema una mtu mwingine mwenye unaangalia isipokuwa mimi babe, nimefurahi. Alafu ya pili babe, mimi pia nakupenda na hata unajua actions zangu zinakuonyeshanga I love you more than anything in this world. You are my first priority. Na unajua hiyo babe. Hata when you are my next kin. So babe, hakuna haja ujiulize nani nani, mimi nakupenda, jua hilo. Na kwa nyumba kuna wakati mwingine babe na kuulizanga kitu nakaa ni kama kuna mtu unaona si mimi, hiyo inaniumizanga babe. Nakwambia labda saa zingine nataka leo nisikule ugali, nataka nikule chakula, unaniambia hauna time ya kupika, tukule tu hiyo. Babe, vitu kama hiyo pia saa zingine inanifanya nakuwa na wakati mgumu, lakini I love you na najua tutakaa tu vizuri babe.
Pole yenye nakukwaza nitarekebisha bidii.
Sawa babe. Ukirekebisha unaona ni vizuri kwa sababu katika ile hali itanisaidia kukuendelea kukutrust. Unaona? Because kuna vitu zikifanyika in a marriage ama in relationship zinaonyesha there is something wrong. So babe, mimi kama vile tu kama nimekukosea maybe hujai niambia ama unaonanga ukiambia daddy hiki tumekosa atakasirika, mimi naomba msamaha kama kuna mahali nishaikukwaza babe. Ujue tu hiyo mimi nakupenda.
Sawa.
Umemaliza? Bro, haya nataka mniitie simu. Msichana wewe.
Ni nini huyu hafanyi vizuri? Ni nini anasumbua?
Huyu.
Tumcorrect saa hii. Anasumbua kivipi?
Labda sometimes kuchelewa job.
Anasumbua aje?
Maybe sometimes kuchelewa kuja kwa nyumba hivyo tu.
Anachelewa kuja kwa nyumba. Ndugu yetu unakuanga wapi?
Ah, kazi.
Unakuanga kazi.
Ai, mimi nikitoka kazi kwa nyumba.
Ukitoka kazi unaelekea.
Labda Labda tu jam ama nini, some other things kama hizo.
Oh, Anasema jam ndo inamwekanga.
Labda jam ama sometimes napitia mahali kwanza.
Utamuelewa?
Unajua pia vijana wanaume unaweza kuwa na issue one two ndio ingie kwa nyumba.
Lakini hafanyi kitu mbaya, si ndio?
Ah, sijawahi sijampata na makosa ingine.
Yes, hafanyi kitu mbaya. So hii imekuwa ya nani?
Hii ni simu ya mke wangu.
Ni yangu.
Lakini bro, sasa tuseme upate mke wako amekucheat. Swali tu.
Inategemea.
Inategemea.
Kwanza inategemea amenicheat na nani.
Na nani? Na ni nini kimefanya?
Na ni nini aende anicheat? Ni nini hiyo?
Haya. Naya, wewe ukipata huyo amekucheat.
Nikipata amenicheat. Mimi nayo siwezi forgive cheating.
Huwezi fika, you can't forgive cheating. Haya, wewe mwenyewe saa hii unamcheat.
Ah, mimi simcheat.
Wewe umcheat.
I trust her and she trust me.
Haya, wewe unamcheat.
Ah, simcheat.
Haya, venye tu ulisema.
Mimi niko tu na yeye peke yake.
Peke yake. Hii ni ya nani?
Yeah, my husband.
Hii ni ya nani?
Yangu.
Hizi simu zikiwa hivi tuanze na gani?
Lazima tuangalie simu.
Hapo ndo pesa inatoka. Tuanze na gani? Tuanze na gani bro, yako ama ya mama?
Wanasemanga ladies
Wanasema first. Tuanze na ya mama.
Yeah.
Tuanze na ya mama.
Tuanze na ya mama.
Hii ni ya nani?
Hii ni yangu.
Hii ni yako. Shika hii. Bro, unaweza kuwa unaruka kitu, acha nianze na wewe. Mbona unasema ladies first? Unaanza unataka mke acheat tusione yako. Hata sasa yani anataka haya tuwekee password haraka haraka bro. Na bro ukituwekea password unaenda unasimama pale. Ndio mambo ni haraka haraka. Sasa imefika dakika ngapi? Unaona tujaenda dakika mingi. Tumekuwa na 25 na tumeenda dakika ngapi? 10. Sasa iko na 36. Tujaenda sana. So hapa ndugu simama pale. Umemsave nani?
Babe.
Babe. Baby, baby. Ai, Mumbi. Tuko hapa na majina tofauti tofauti. Akuwa na kucheat. Ye tuambie tuko comfortable na hii relationship ama uko comfortable?
Niko comfortable.
Na akiwa na kucheat.
Ah, mimi namtoka ile mbaya.
Unamtoka kisa hii unaenda.
Ah, si ndio?
Wacha mzaa simame pale. Simama huko. Tupe humble time. Simama mbali na sisi. Tupe humble time. Tupitie pitie kidogo. Mimi sioni kama kuna watu wabaya wabaya hapa. Tuangalie direct messages. Yeah. Hii simu, yaani hii simu iko na maua maua na inaleta webu. Sijui kuitumia walai. Na yeye anajuanga aje hizi vitu?
Najua kila kitu ni.
Kila mtu na kitu chake. Hapa hivi tuko kwa WhatsApp. Huyu mzee wake hata hakujua. Hata haja install WhatsApp. So umeona?
Ah,
No. Anatumia WhatsApp
so sometimes.
Sometimes. Ama kuna WhatsApp nyingine.
Ako na ingine.
Tumepata hii hapa. But hakuna mtu anaongea na yeye. Unaona tu ameuli hata chat. Kuna group hapa. Kuna tu mali ametuma picha, sijui ni za kazi ama ni nini. Hizi vitu ametuma ndio anauzanga.
Hizo ni za job.
Hizi vitu za job.
Eh.
Ehe. Hey, hii simu hata haina kitu. Hii simu haina anything. Au,
Hebu enda hapo kwa hiyo Pamela.
Hapa hivi kwa Pamela. Pamela wameongea na yeye. Amemuuliza mulisema mtaleta hizo mizigo lini, sababu pia watu wa kujenga wanataka waanze na haiwezi anza kujenga kama hamjaleta zile.
Hiyo ni simu ya kazi.
Hii ni simu ya kazi, si ndio? Kuna kitu ingine hapa sioni, si ndio? Mother. Sioni kitu ya mbaya hapa. Ndugu yangu kuja. Hebu ukikuja nikuulize. Disadvantage ya cheating ni gani?
Disadvantage ya cheating ni kwanza inaharibu, itaharibu relationship. Kitu ya kwanza, uhusiano kile ilikuwa kinaendelea, kwa hiyo mapenzi haitaonekana. Mtu kama mimi nikiwa nimecheatiwa, kuna sasa mambo nitaanza kufanya kinyume na mapenzi.
Na mapenzi. So nini kinachofanya wewe usicheat?
Kila ambacho kinachofanya nisicheat, Kitu ya kwanza ni kujiamini.
Unajiamini.
Kwamba mimi niko na mke So mimi nikitembea ama na sisemi hata kwamba hakuna wale ambao wanaonanga wanaweza niuliza mambo ya uhusiano, lakini najua niko na mke, sasa siwezi cheat.
mmoja. Sawa sawa, umcheat.
So nimeweka hiyo.
Ni kweli haucheat.
Umeangalia simu?
Nimeangalia. Hebu mwambie baba kitu kimoja sasa hivi kwa sababu acheat. Yeye ni brand ambassador kwa wanaume. Sasa wewe ndio unaweza haribu kama wewe una cheat.
Mimi si cheat, hata yeye anajua siwezi mcheat.
Namtrust.
So mwambie kitu.
Lakini nimeamini ananipenda juu ani cheat.
Mwambie kitu sasa.
I love you so much.
Thank you, welcome my wife.
Haya, yako ndio hii, tuwekee na wewe pia. Uende kwa ukuta, uende ukutani.
Kule huko.
Aende ukutani utulie kidogo, ama uende kivulini. Mchumia juani ulia kivulini. Tafuta kivulini usimame pale nasi tuchume juani, tutaleta kivulini. Enda pale msichana wetu. Bro, umekeep msichana wetu vizuri sana.
Yes. Unajua ndoa ni kuweka mtu.
Uko nayo. Sauti inarekodiwa baba.
Ndoa ni kulinda. Kwanza unalinda mtu wako.
Unalinda mtu wako.
Na ndio unaona mwanaume smart si kuvaa. Mwanaume anaweza kuwa hata ameparara.
Lakini
mwanamke ndio sifa.
Mwanamke ni sifa.
Hakuna kitu kingine.
Lakini mwanamke atakuwa tu sifa kama pia yana anakuweka vizuri,
ako sawa, asicheat. Bora asikucheat. Mwanaume kamili anaogopa kitu kimoja, kuchitiwa.
Kuchitiwa.
Alafu ya pili ile kuonyesha mtu amecheat mpaka ameenda kwa mtu, hiyo ndio mwanaume apende. Wanaume wengi wanaogopa hiyo. So mimi nimeiepuka. Na tangu niishi na huyu mke wangu, mimi sijawahi mcheat.
Kabisa.
For good 10 years, simu yangu umeangalia?
Nimeangalia.
Hata message mimi sijawahi kuandika sana, shughulikiangi hizo vitu.
Upendo.
Simu nikipiga ni ile record, kwa hivyo hata hakuna ya mtu. Yes.
So tunataka tupita pita na hii kidogo. Tuangalie.
Hii ni mke wangu.
What is popping? Si ndio wanasemanga what Trending.
is trending?
What is trending in this
In these messages na calls pia tuangalie kidogo.
Bwanako ako funny sana. Anasema tunataka tuone what is trending. Umemsema umemsave nani?
Nimemsave Habi.
Habi. Sawa.
Ha?
Habi, bro, hii ni namba yako.
This is my number, Habi.
Habi.
Hata nilikuwa nimempigia missed call ya kushika. Unaona?
Sawa. So tunaweza tupita pita nayo.
Angalia angalia.
Yeah. What is popping? Tuko kwa Safaricom hapa, tuko kwa Tuko kwa messages, tuko na nataka tuangalie vitu hapa.
messages eh?
Bro, Mwanamke anakuwa anakucheat utafanya aje?
Eh?
Mwanamke akikuwa anakucheat unafanya aje? Sasa ukiona nimechukua hii, kuna kitu tumeona baba. Nataka ushikilie roho. Kuna mtu aka hapa amemsave Uncle Sam. Uncle Sam. Unasikiza? Kwa familia unajua Uncle Sam?
Hakuna Uncle Sam.
Hakuna Uncle Sam.
Kuna kuanga anakuanga uncle yake anaitwa Uncle Edu.
Uko na namba zao wote?
Namba zao niko nazo.
Kuna uncle anakaa kuna tu pesa pesa. I don't know. Kuna mtu amemsave Uncle Sam. Amemsave Uncle Sam.
Labda ni jina amebadilisha, lakini kuna kama ni pesa, kuna uncle jamaa ni tajiri tajiri sana hivi.
Confirm hiyo namba hapa.
Ndio hii, ndio hii, ndio hiyo. Hiyo inaisha na 68.
Hiyo ni ya huyo uncle.
Hiyo ni yake.
Sasa Unaongea naye asubuhi.
Tunaongea naye asubuhi leo.
Wacha tuone venye wameongea. Amemwambia, sikiza, tusome tu pole pole, tusome kila kitu ndo umuite. Amemwambia uko aje msichana wangu? Akamwambia niko sawa. Akamuuliza nilikutumia juzi 12,000 ulipata? Akamwambia ango nilipata, but kusema ukweli mimi nakupenda sana ango. Hata ingekuwa kuchoose mtu kuoleka ni kwako kwa sababu unanicare even kuliko my own husband. Akamwambia ango, sijai kuwa na shida ukaniachilia. Wewe unasimama na mimi kwa kila kiwango. Ango naye akamwambia usijali, kwa sababu pia mimi nakupenda na hakuna kitu hatufanyangi na wewe, labda tujipange tuone venye itakuwa, lakini mimi nilikuwa pia mimi natamani kukuona. Uko free lini tuonane? Akamwambia najua nikiambia bwanangu nataka kukuona, nataka kwenda kuona ango, bwanangu haezi shuku kitu, lakini situpange labda tuonane next weekend. Msikiza.
Nasikia?
Anga akamwambia next weekend nilikuwa nitembee tembee kidogo, lakini nikisikia toto linakuja kaa wewe, lazima niweke huo muda, sababu najua ukikuja nami utarilifu mwili wangu, utafanya nibadilishe oil.
Eh, anko yake.
Ango yake sasa.
Huyu ni anko yake, huyu anko ana pesa, huyu anko ana pesa.
Akamwambia okay, ni sawa, nilikuwa nikufungulia kabiashara kale kenye ulikuwa useme, lakini usiambie hata bwanako nimekufungulia kabiashara. Tafuta mahali nitakufungulia kasoko kazuri kwa unauza vitu zako, lakini uandike mtu wa kufanya kazi ndio wewe usikuwe unaenda. Lakini kusema wewe ukuwe unaenda hapo, ujue wanaweza kushuku ulitoa wapi pesa. Naye akamwambia lakini ango, usijali, mimi hata achana na hiyo, ile mapenzi unanipea mimi natosheka tu, lakini pole kwa kukukosea, sababu last time nilikukosea, nilikuja huko ukaniambia sikuwa nimevaa vizuri, but I promise this time round mimi ndang'ara. Anga akamwambia si unajua mimi napenda dosho dosho na mimi napenda mwanamke uvaa venye mimi nataka. Last time ulivaa appetite haikukua, but najua next time uta improve appetite. Akamwambia okay, kwani wewe msichana uvaa vangi utu vitu tunaitwa tudhong tudhongo na kadhalika.
Tudong tudong hizi yenye na hizi mfupi.
Fupi. Huyo akamwambia next time unataka nikuvalie gani? Kama niyo dhongo nataka nikuvalie, I promise nitakuvalia, sababu pia mimi niko na feelings zako mingi kuliko za mtu nakaa naye. Akamwambia lakini ujunge usiharibu ndoa yako sababu mlifanya wedding na ikijulikana ni mimi naharibu ndoa ya mtoto wangu itakuwa laana kwa familia. Nisikiza ndugu yangu?
Nakusikiza.
Akamuuliza so umeplan kukuja lini? Akamwambia nitakuja, wacha niongee na bwanangu nione kama naweza kuja Friday, lakini nitakujibu. Akamwambia kwanza sasa leo ni Monday, so confirm unijibu bila Friday. Akamwambia nitaconfirm nitakujibu, but we take care ukijua mimi nakupenda, but leo hata unibaie lunch. Akamwambia okay, nitakutumia dhao mbili, we usijali na kuwekea ukule lunch.
Tao mbili ya kule lunch.
Akule lunch.
Anko yake.
Hapa hivi ni kama alimtumia juu hapa amemwambia thanks, nimeshukuru. Akamwambia ni sawa. Aya, ikafika Wednesday akamuuliza hii ni ya Wednesday, hey, uko aje? Niko poa. So mliongea juu ulinyamaza jana huku nijibu. Akasema niliongea na yeye, akasema nitatoka Friday but amenipea tu siku mbili, labda Friday na Saturday, sababu anasema Sunday yafaa nirudi by jioni ndo niende nirudi jioni ndo aende job, lakini sikumwambia nakuja kwako, nimemwambia mamu ni mgonjwa, naenda kuona mamu. Akamwambia ni sawa, so itakuwaje? Akamwambia but yangu, si unajua sahii ni mwezi wa nane, kuna baridi, mimi sitakuja na matatu, nitapanda Uber lakini ikuwe ya gari, si unajua kuna baridi na nitakuwa nimevaa kanguo kafupi venye ulikuwa unataka. Akamwambia ni sawa, usijali, we utapanda Uber, but ukifika uniambie, nitaacha ufunguo hapo chini ya carpet, milango za ndani zitafunga, but ukifika we oka tu utulie na utoe nguo zako nikupate kama ushalala kwa kitanda.
Hey.
Unasikiza ndugu?
Hey. Eh? Anko yake.
Pate kama ushalala wapi?
Ai, ako wapi huyo mama mke wangu?
Ushalala kwa kitanda.
Hey.
Tulia, amesimama pale.
Hey.
Akamwambia ni sawa. So na nilikwambia niko na issue ya 10K, utanipea? Akamwambia hata si 10K, nitakutumia 15K sababu wewe ni toto zuri na ukikuja kwangu huwa unafanya pia mi ni feel niko na mtu kwa nyumba, na hata pia mimi sipendi mke wangu, sababu unajua nikikukula na wewe ukinikula tunasikia vizuri. Yeye sahii ni kama ameanza kuzeeka, hanipei ladha tamu. Akamwambia ni sawa. Aya, ni kama alienda juu, akamwambia hii ni siku ingine, ni kama alienda, akamwambia nimefika, akamwambia ufungue iko hapo chini.
Ehe.
Umesikiza?
Ehe.
Hizi ni text, ni kama alimake tena call ya WhatsApp, si ni call.
Ehe. Ehe.
Aya, alafu from kwa call hapa hivi sasa ni kama ni siku alitoka, akamwambia asante, nimeshukuru, I really enjoyed but si feel I appreciate, I really enjoyed but si feel poa, ni kama venye ulinimwagia na feel ni kama niko na mimba, sababu nasikia mwili wangu ni kama baridi, joto, nikikula asubuhi nahisi kutapika.
Ndio hiyo. Ehe.
Akamwambia unataka kusema uko na mimba tena na ulisema aka katoto kadoko ni kangu, so unataka kunizalia watoto wawili?
Hey.
Huyo akamwambia kwani nikikuzalia hata watatu kuna shida? Si bora baba ya watoto anajua yako na wawili, anajua ako na watatu, lakini wawili ndo wake wa kwanza, wawili ndo wake, huyu wa mwisho ndo wako. Akamwambia but usiaiambia mtu yoyote kwa huyo mtoto wa mwisho ni wangu, na tukichat nawe ukuwe una delete hizi messages. Akamwambia ni sawa, nitakutumia 500 uchukue P2, but I think ulinunua kile kitu ulikuwa unataka. Akamwambia ni sawa, wacha tutapanga vile tutapatana next time, lakini mi nilienjoy but ni ile tu si feel fit nikiwa huko, sababu ulinikataza tusikuwe tunatumia CD, that is why nakwambia hivi, but usiniangushe sababu since nitoke huku 72 hours hazijaisha, 72 hours hazijaisha, naweza tu meza P2 na iwork.
Hey.
Hizo ni nini bro?
Huyo ni mjomba.
Ni mjomba. Anasema mtoto wa mwisho sio wenu.
Kumbe hata mtoto wa mwisho sasa anasema no, maybe nimuulize bwana, sababu can I trust?
wanapenda
Ya mjomba wake inaonanga wana, lakini sijai jua ni kama wamefika extension ya kuwa na mapenzi. Na kweli alienda kwa mama yake, alienda kwa na mama.
kwa mjomba, Alikuomba alienda kwa mama.
Eh.
Siku tatu, siku mbili.
Siku mbili. Unaona kumbe alienda kwa, sijui, siwezi sema, lakini labda tumuulize.
Bro, labda muite, shika simu yake ndio hii. Labda tu muite tumuulize, sababu sasa tukisoma kila kitu nitakuumiza tu roho. Muite tu muulize basi.
Babe, kuja. Babe. Ulienda kwa anko ama kwa mama? Juzi.
Nilienda kwa mama. Nilienda kwa mamangu.
Unajua baby, ziko hii kitu yenye nafikiria because you have never seen my hasira.
Kwa nini
Tell me the truth because hizi messages si messages za kusoma tumalize babe. Hizo messages babe, hata kama ni anko huwezi niambia mambo ya anko hapo. Don't try. Don't try. Don't try to cheat me. Yaani babe, wacha nikuulize. Ukitoka uliniambia unaenda wapi?
Si nilienda kuona mama yangu.
Wakati ulifika nikakwambia niongee na mama yako, uliniambia nini?
Si nilikwambia unipe tu 30 minutes.
And then what happened? Did you? Did I talk to your mom?
Hukupiga tena.
Sikupiga tena. Huwezi nipigie uniambie sasa babe nilikupea 30 minutes imefika, acha nikupigie ndio hii mama. What happened?
Si hukupiga tena, mimi nikadhania yuko concerned.
Eh?
Hukupiga tena nikadhania yuko.
Ah, babe, wacha tuelewane. Unanicheatingi.
Mimi sikucheat.
Unanicheatingi. Unajua babe, wacha nikwambie hii story unaiona ni ndogo, inaweza kuwa mbaya saa hii hapa. Babe, kama unanicheat mbele ya miaka hiyo 10. Kwanza babe, ati mtoto wa pili wa tatu si wangu babe.
Hai, nani amesema?
Nani amesema babe, hizi ni messages. Hii, kwanza wacha nikwambie babe, hata full mwanaume kwa ku delete messages.
Messages gani hizo?
Hizi messages babe zinasema vizuri sana mtoto wa tatu. Unataka hata watu unashuku kama amekupea mtoto wa nne, wa pili sasa.
Mimi?
Eh, sasa uko sasa mtoto wa tatu
Nimepewa mwingine na nani?
Anko yako.
Anko yangu?
Ulienda kwa anko yako au kuenda kwa mama yako?
Madam, ulienda wapi?
Acha kunicheat.
Nilienda kwa mama yangu.
Mama yako.
Eh.
Mama yako messages za mama yako messages zinatoka kwa anko zinakuja kwa mama yako ama zinatoka Uncle Sam.
Anko mgani kwanza?
Nani?
Umemchange jina, amemsema Uncle Sam. Na wewe nimesikia eti aitwa Uncle Sam. Anaitwa Uncle nani?
Anaitwa Uncle Edu.
Edu.
The rich man. Huyo ndio najua.
So wewe una involve in the family, si ndio?
Hapana guy, hizo ni beshte yangu nilimpelekea.
Beshte yako mgani?
Walikuwa na chat na yeye.
Beshte yako mgani?
Magi mwenye anakujanga kwa nyumba.
Magi anakujanga kuchukua simu yangu, simu yako atumie messages.
Si ana smartphone, ako simu yake ilipotea, so alikuwa anatumia simu yangu kuchat.
How? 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 Wewe ni married woman, utachukuaje simu yako upatie a single woman atatumie message mwanaume wake if you are not a problem in your mind?
Si aliniomba na ni beshte yangu.
How?
Babe, si unamjua.
Huyo beshte gani hiyo? Ubeshte gani?
Si anko yangu alikuwa amemwambia.
Sikiza, hiyo namba anko yako utampigia simu sahi. Babe, ukicheza 10 years kwangu kwako nitaiangusha.
Usiseme hivyo babe. Unajua tuko na watoto.
Tutaachania hapa leo. Tutaachania kwa hii kamera.
Hapana.
Yes. Kama baby imefika mahali unanicheat mpaka umepea mwanaume, kwanza ni mjomba wako. How foolish are you?
Hakuna kitu tumefanya.
Babe, ndakugonga. Ukiendelea kukataa na umefanya.
Sijafanya. Ni beshte yangu alitumia hiyo simu.
Beshte yako mgani?
Si Magi mwenye
Magi mgani? Pigia Magi simu.
Si ana simu, that's why alikuwa anatumia simu yangu.
Wacha kunidoi babe wewe. Sema ukweli.
Nakwambia ukweli.
Babe, mjomba wako umeenda paka mmekulana naye.
Na wanakulana kafka.
Kwanza babe, ati wakati ile ulinivalia vibaya. Sasa leo nimekuvalia Tongo.
fupi.
Hey, babe, wacha nikwambie. Kichwa changu inaenda kiruka. Niambie ukweli.
Babe, si hiyo simu si.
Hata mkutumia condom.
Hizo si message.
Ah ah, hata mtumiangi CD.
Hizo message si zangu.
Si zako?
Aki please, si zangu.
Na amejuaje uko na mtoto wa mwisho ni wake?
Si hata Magi ako na watoto.
Magi ana watoto? Babe, wacha kunicheat. Sijai kukucheat, lakini kama unataka iwachane leo hapa, Tutawachana. Huwezi kunicheat mpaka unamwambia sikuridhishi. Mimi sikuridhishingi babe.
Unaniridhisha.
Alafu shida ni nini?
Mimi sina shida yoyote.
Mbona unaenda kwa anko yako kana kwamba unaenda kwa mama yako? Nikakufanyia budget. Huyo mtu namuomba 10K na kupenga pesa ngapi? More than that.
Lakini mbona huyu mtu akuja kuharibu relationship yetu?
Hapana. Huyu jamaa ajaribu kwa sababu kama sasa ningekuwa naishi na wewe na hivi ndivyo unanicheat.
Mbona kwani wewe umetuma Hata unajuaje kama ni yeye
Hapana, amefanya aje na tumekuwa na wewe babe, hii message umempea tu simu.
Wewe mbona unakuja kuharibu
Si umempea tu simu babe, na hii simu imeonyesha tu message wewe umeandika.
Hebu tuende kwenye tulikuwa tunaenda.
This is your uncle. Hapana, tunaenda wapi babe?
Tulikuwa kwetu
Nilikuwa nimekuahidi nini? Nilikuwa nimekupromise nini na nini?
Wewe Mtu hata hujui, mtu hata hujui, hujawahi ona.
Hiyo tuna cancelia hapa. Kuna tunaenda wa hapana. Wacha nikwambie, huyu mtu alikuja vizuri akatueleza venye anataka tu kujua. Na nilikuwa naanza kukushuku kwa sababu ulikuwa Hapana babe, messages hii simu ni ya nani?
Sasa unaamini mtu hujui? Wewe unajua Jesse tumempea simu zetu na akasema tuweke password.
Hakuna, hakuna. Mbona yangu haijaingia kitu?
Mulikuwa na plan.
Plan gani na simujui na ametukuta mimi na wewe. Babe, wewe unanicheat.
Wewe mbona hadi venye nimekuambia tuende ukakataa?
Babe, unanicheat. Unanicheat, wacha kujifanya.
Mimi sikucheat.
Unanicheat. Unanicheat na mimi nitakutandika hata na niende. Babe, mbona unanicheat mbele ya maisha?
Mimi sikucheat.
Kwa nini nakuunda ukuwe smart kumbe unaendea kwa anko yako?
Mimi simekwambia
Oh.
Mimi
Na kuandaa ukuwe smart, alafu tena unamwambia venye leo utampatia. Babe, hata una aibu. Mimi hiyo miaka yote babe nakuunda na kulinda na kutetea kwenyu kwetu, alafu unaenda kufanya makosa yenye ni ya aibu. Bado unasema mimi ni baby yako.
Lakini babe pole, hizo message hata si.
Hapana, ukitaka hii mambo ikuwe rahisi, lazima nione mama yako na anko yako. Yes. Yes. Ukitaka tuendelee na hii marriage, lazima nione mama yako na baba yako. La sivyo hii nitaitoa.
Ah, babe sisemi.
Hii nitatoa na utaiokotea hapa na niende zangu.
Sasa 10 years unataka iishe sahi mtu hata hujui.
Hakuna hapi nini? Nimekataa, nimekataa. Hii ni uongo.
Ah, usiseme hivyo, usiseme hivyo.
You are a cheater. Kumbe mimi nakufuga na wewe ni mkora namna hii.
Ah, usiseme hivyo.
Babe, naweza kukutandika saa hii unajua.
Pole.
Nina hasira na nimejaa ngori kwa sababu unanichezea game.
Ah,
How can you take my time uipeleke kwa anko yako then unamwambia the way anakusatisfy?
Si nimekuambia babe, Unanisatisfy.
Mimi sikusatisfy? Am I useless to you? Eh?
Babe, acha kukasirika.
Ah, listen.
Please.
Listen. If you don't bring your uncle with your mother.
Sasa hii story unataka Ah, babe, usitupe hivi.
If you don't bring Ah, ndio hiyo nimetupa. Okota ukitaka. Usijaribu, usijaribu, usijaribu. Tena usiniite babe.
Aki, please.
Usiniite babe. Anko yako, mama yako.
Usifanye 10 years iishie hapa,
Let them come.
Watoto watatu.
Yeah, hata watatu umesema watatu. Watatu si wangu.
Ni wako.
Ah, ndio hii iko hapa. Tena amesema hata tayari amekupea mwingine.
10 years unataka
Amekupea mtoto mwingine babe. Sikiza, wacha kunishika. Usinishike.
Ona sasa umetuharibia.
Usijaribu kunishika.
Ai.
Love inaishanga kama ujinga iko, unasikia?
Ah, sasa wewe unatuharibia marriage yetu ya 10 years.
Unasikia?
Utalea hao watoto? Utalea hao watoto?
Hata fadhali watoto walelewe kama yatima kuliko unaenda kulala na anko yako alafu watoto walelewe.
Utawalea? Ona hadi ametoa pete. Ona mumu.
Sikataa. Sita, don't follow me.
Guy, please.
Hata naenda kwa narudi, hata wacha nirudi kwa nyumba. Hata usinishike, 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 narudi kwa nyumba. Mambo yangu nayo imeisha babe.
Rudisha tu pete.
Listen, siwezi.
Tuongee tu hii mambo, tuende home, tuongee tu hizi maneno,
Nitarudisha ukiwaleta, nitarudisha ukiwaleta. Nataka anko yako aniambie ni yeye, aseme si yeye. Mama yako aseme ulikuwa huko.
Sasa mbona tu involve wazazi na mambo yetu?
Yeah, because marriage iwezi endelea kama kuna ucheat. Na kwanza cheat yako ni mbaya sana. Unaenda kwa anko yako mnakulana hata kafukafu, wewe ni bure.
Madam, what do you want?
How can you do that?
Pole, mwambie pole.
Pole gani?
Watoto, Babe, please.
Pole gani? Pole gani? Wacha kunishika. Nishike.
Muongeleshe please.
Babe, saa hizi unaniita babe, unaniita babe na uko na babe.
Sasa mbona unaharibu?
Babe anakupeanga 10K.
Madam, unataka aje? So mwambie tu ukweli, amesema bro ametupa ring.
Imagine ametoa
Kama ring nitakaa nayo ndugu yangu, kama ring ni ya aina hii, ni ya nini? Kama hii ndio ring.
Na familia yenyewe inamkula yenyewe.
Bwana ameni watoto siku ngapi?
Na wewe unaongezea chumvi.
Sikiza, watoto siku Watoto siku mbili nikilia nao hivi kwa matandiko huko wakilialia.
Familia ilikupea tena inakurudia. Ameenda.
Ati ameenda kwa mama yake na ameenda kwa nini?
Kumbe ameenda Alikuachia watoto.
Chani aje watoto.
Kumbe ameenda ku
Alafu pia watoto wanakulialia, alafu unakuja na sweet, baby baby, kumbe umetoka kwa mtu. Wewe listen, leta mama yako, leta anko yako, hii ndoa itaendelea.
Usiseme hivyo, please.
Kama hakuna, hii marriage inaisha. Ndoa ndio hiyo, ndio hiyo. Pete yako ndio hiyo.
Rudisha hata
Enda onyesha mama yako hiyo pete.
Madam, wewe unataka aje?
Nikasirika.
Just say the truth. Kama ni kuleta mama yako, umlete na ango yako, jamaa aridhika, arudishe pete. Si amekataa kurudisha pete sababu ya hiyo kitu. Na umesema aende kwa nyumba ama asiende?
Wapi?
Kwako.
Kwa nyumba gani?
Kwako aende?
Ai.
Madam, just be open to this man.
Naenda kwangu peke yangu. Huyu sasa wacha abebe mizigo yake na anko yake. Pigie, ona, pigie simu mwambie jamaa amejua.
Jamaa amejua.
Mwambie nimejua na nimejaa ngori. Hakuna hapo relationship inaendelea. Nimekuambia tu huyu umbembeleza hakuna kile atafanya, ni mimi. Mimi ndio mimi. Nimekataa. Fanya vile unafikiria kwa sababu huwezi nichezea. Nimekupatia pesa, nimekufanyia budget, nimekupeleka, nimekuonyesha mapenzi mpaka kwa anko yako. Alafu unaenda kwa anko.
Ni shetani babe.
Shetani.
Madam ni shetani. So what do you want to say? Bro, unataka kutoka?
Yes, mimi naenda.
Madam, kuja nikuongeleshe kitu kidogo tu. Kuja tu. Ndio, usiende kwanza ndugu. Usiende kwanza. Usimama tu hapa. Madam, simwambie tu kweli kama kuna kitu. Nikupee muda muongeleshe.
Utanichapa.
Hata kuchapa. Nikupee tu muda muongeleshe. Nitamuongelea hata kuchapa. Nikupee muda muongeleshe. Utaji explain? Ndugu yangu usiende. Wacha hata usiende. My people. Bro, nani? Amesema atakuelezea ukweli venye kulikuwa. Amesema atakuelezea, sawa? Kuja tu hapa, songa tu hapa. Songa hapa akuelezee. Songa, songa tu hapa. Songa, songa. Songa hapa. Madam, na umwambie ukweli. Na umwambie ukweli.